Mimi wazazi wangu ni Wakongo tena Wabembe, lakini mimi mwili ni Mtanzania
Wa Kongo. Okay. Ah, kwa hiyo wewe ni Mtanzania, yani kiasili wewe ni Mkongomani, lakini wewe ni Mtanzania.
mwenye asili ya Kongo. Yeah, yeah.
Karibu tena Kongo baba.
Tumeshukuru. Undamanga baruani.
Makofi bana kwako bana. Kibenge TV.
Amjambo, si mato yatima na kisi mnaniona hapa, naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena, mliweza kutusaidia mwaka jana, hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Ni Kibenge TV.
Naam, habari yako mpendwa na karibu kwenye KTV, Kibenge TV. Nikujutu ya kwamba mimi naitwa Baru ni Baru Muhenga na siku ya leo basi tutakuwa na mwaliko hapa ambaye ni kwenye kipindi chako pendwa Uva Talent Tikisa. Leo tuna bwana D Lomona. D Lomona ni mpenzi wetu ambaye kidogo tunafuatilia baadhi ya miziki yake, watu ambao kidogo wako Afrika nzima. Naposema Afrika nzima basi kuna wale ambao wanamfahamu kiundani zaidi na wale ambao wanaendelea kumfuatilia kwenye mitandao, lakini nakwambia kwamba leo atafunka baadhi ya mambo na tutajua baadhi ya address zake, yani wapi pa kupakulia baadhi ya miziki yake. So nikikuomba tu mpendwa kuwa na sisi na nikujue tu kitu kimoja ambacho ulikuwa ukifahamu kutoka kwa bwana D Lomona. Huyu bwana kumbe ni mwalimu vile vile wa muziki. Utakuja kufahamu kama huenda haya mambo amesomea, huenda ni kipaji. Utakuwa ni mtu ambaye utafaidika na yale machache ambayo kidogo atakuja kuyajibu. Nikukaribishe na huku nikwambia kwamba nyuma ya kamera tuna timu nzima toka Kibenge TV. Karibu. Habari yako baba?
Salama.
Naam, na karibu kwenye KTV.
Asante, tumesha karibia.
Hapa tunazoea kusema Swahili bienvenue.
Okay.
Unaposema Swahili bienvenue basi unajibu aje?
Vizuri zaidi.
Unasema tu merci.
Kwanza unasema asante kwa sababu ni ya merci.
Merci. Swahili bienvenue. Okay. Nimekupresent hapa kwa wapendwa wetu kwamba unaitwa D Lomona.
Okay.
Lakini sikufunguka kiundani zaidi D Lomona ni nani. Hivi kwa uchache unaweza kutuambia D Lomona ni nani na historia yako kwa ufupi? Huenda kwa mziki na maisha yako ya nyumbani. Karibu.
Labda niseme ninashukuru kwa sababu nimepata nafasi ingawa safari ni ndefu.
Yeah.
Kutoka Tanzania, Dar es Salaam mpaka hapa sio rahisi.
Kwa hivyo umetoka Dar es Salaam.
Ya ndo kwangu.
I say.
Kwanza unakuta mazingira mengine unavumilia japokuwa ni mji wa asili.
Yeah. Ndio.
Ni mji wa asili. Mimi nimetokea huku japokuwa mwili ndo wa Tanzania, lakini mimi ni Mbembe. So mtu akisikiliza jina langu naitwa D Lomona. Lomona ni Mbembe na Daudi ni jina la ubatizo.
Okay.
Yeah, na nimeshukuru, nimependa mazingira. Tunashukuru kwa sababu ni nafasi nzuri.
Huenda umetoa tu historia kwa upande wa jina lako wa D Lomona. Kwa upande wa muziki, twende kwa upande wa muziki. Maana wewe unafanya kazi ya muziki. Hapa nimesema kwamba wewe unafunza vile vile muziki.
Yeah,
Una kipaji cha kufunza muziki.
yeah.
Sijui umesomea ya mambo au kunakuwa na kitu gani hapo?
Kitu cha kwanza ni kitu ambacho nipo talented kwenye mziki.
Okay.
Mambo ya shule ni kitu kingine, lakini ninapenda mziki, mimi ni mwanamziki. Haijalishi kwamba ni mziki wa design gani, haijalishi labda ni mziki wa secular, haijalishi labda ni mziki wa gospel, lakini mimi ni mwanamziki.
Okay.
Na mimi ni mwalimu tena ni mwandishi wa mziki.
Okay.
Yeah.
Lakini nimesikia kwenye kauli yako, kwenye speech yako fulani umezungumza kwamba una sijui una mwili wa Kikongo lakini wewe ni Mtanzania. Hapa sijaelewa hapa.
Inawezekana kwa sababu mimi wazazi wangu ni Wakongo tena Wabembe, lakini mimi mwili ni Mtanzania
Wa Kongo. Okay. Ah, kwa hiyo wewe ni Mtanzania, yani kiasili wewe ni Mkongomani, lakini wewe ni Mtanzania.
mwenye asili ya Kongo. Yeah. Yeah.
Karibu tena Kongo baba.
Tumeshukuru.
Huenda tufahamu kitu kingine, wewe ni mwanamuziki ambaye unaimba gospel, si ndio hivyo?
Yeah. Yeah.
Jijini Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam kutoka Tanzania. Na ni nchi gani ambazo kidogo umeshawahi kutembelea kimziki nje kwanza ya Tanzania na nje ya Kongo?
Hapo awali nilikuwa ninakaa Tanzania, baadaye nikachukuliwa nikaenda Kenya kwenye mambo ya shule pia na mziki, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda mziki sana.
Okay.
Nikaenda kusomea mambo ya mziki na mambo mengine kuhusu mambo ya kanisa. Nikaenda kimziki, nikafanya kazi kimziki.
Yes.
Nikatoka hapo nikaenda Uganda kama mwanamziki.
Kimziki toujours.
Yeah. Nikatoka hapo nikasafiri mpaka Burundi. Mara nyingi nakuja Burundi, naenda Uganda, Kenya, kwa sababu ni miji ambayo wanaelewa kile ninachokifanya.
Okay. Hivi unahisi kwamba ni mziki gani ambao kidogo umemfanya D Lomona tunamfahamu mpaka hapa Kongo? Mziki au hata album?
Mziki ambao ulinipa nafasi na fursa ni wimbo wa Magufuli. Ukiingia kwenye account ya Youth of the City utanikuta pale, kwa sababu wakati marehemu alifariki tulichaguliwa the best ambao wanaongoza kwenye mambo, angalau ni Mungu, kwa sababu vitu vingine ni Mungu.
Okay.
Haijalishi ni sauti, haijalishi unaimbaje, lakini Mungu akikupa kibali, yeah.
Mungu kakuchagua tu. Yeah.
Nikachukuliwa tukaimba, tukampokea marehemu pale wakati alifariki, na hapo ndo nilianza kutamba. Hata meneja wangu aliyenipokea kwenye Youth of the City ndo jina langu likabadilishwa. Sikukuwa najulikana kama D Lomona. Hapana.
Hiyo youth what?
Youth of the City.
Youth of the City ni nini hiyo?
Ni vijana wa mji. Tuseme Youth of the City, yani vijana wa, tuseme kama hapa Uvira kuna vijana.
Ah, yani ni
Youth of the City, yani vijana wa mji.
Okay.
Yeah.
Sawa, hapo nimekuelewa. Na ni albamu gani ambayo unahisi kwamba ndio hivyo unasema imekutoa? Maana sijakuelewa ni albamu gani?
Albamu ambayo ilinifanya mimi ni trend baada ya huo wimbo nilifanya Tutavuka.
Tutavuka.
Tutavuka mwaka ya huo.
Tutavuka mwaka.
Hiyo ni albamu ambayo imenipa nafasi. Kwa sababu Yeah, nimeshutia Tanzania.
Umeshutia hapo Dar es Salaam? Okay.
Kuna wimbo mwingine nilikuja kufanyia hapa Baraka, baada ya kuona mimi ni mtoto wa huko nikasema ni lazima nisafiri ili nifanyie wimbo mwingine kwa.
Imebeba miziki ngapi? Sawa nyumbani. Imefungamana na miziki mingapi? Hiyo Tutavuka mwaka.
Nyimbo sita. Ni nyimbo sita.
Hebu tupe kwanza playlist kwanza tuzisikie.
Ukitafuta Tutavuka kwanza ni wimbo ambao nimefanya na Beatrice Mwaipaja. Ukienda YouTube utaukuta huo wimbo. Ndio wimbo wa kwanza. Wimbo wa pili ni wimbo wa Tenda Wema.
Tenda Wema.
Niliachia video yake hivi karibuni. Wimbo wa tatu You Are the Only.
You are the only.
Yeah.
Kiingereza baba.
So ukitafuta playlist yangu kwenye YouTube utanikuta.
Okay. Tutakuja kupata kidogo nafasi ya kufahamu address zako.
Utaikuta pale. Yeah.
Kuanza nyumbani hapo Dar es Salaam mpaka kwenye mambo ya maplatform kwenye YouTube, Facebook, mambo mengine. Tutakuja kupata kidogo nafasi ya kuzungumza hayo yote. Sijui kuna mtu mmoja hapa ambaye nakwambia jina lake. Wewe kidogo nipe sifa zake na jinsi unavyomjua. Anafahamika kwa jina la Mustafa Kibengo the Boss. Ni nani kwako?
Kibenga Mustafa huyo ni rafiki yangu sana.
Okay.
Tumeanzia mbali.
Nihakikishie kwanza naishi wapi? Huenda nijue kama kweli unachokizungumza kweli au la.
Yupo Marekani.
Okay.
Yupo Marekani. Ni rafiki yangu sana.
Okay.
Anajua, na ukimuuliza dini nani atakwambia dini nani. So baadhi ya vitu vingine tunazungumzia kupana idea za maisha, kwa sababu kwenye maisha kuna story.
Yeah.
Ninamjua Kibenga mwanzo mpaka mwisho, naye pia ananijua mwanzo mpaka mwisho. Hata baadhi ya vitu vingine ninavyovifanya ni mkono wangu wa kulia.
Tunashirikishana. Okay.
Japokuwa kuna watu wengine kama Rachel Saidi ni rafiki yangu sana, lakini Kibenga ni mtu muhimu kwangu zaidi.
Mimi ni bosi wangu.
Pia ni bosi wako.
Mimi ni bosi wangu.
Okay, ni vizuri kwa sababu ni mtu namjua.
Yaani rafiki wa bosi vile vile naye anakuwa ni bosi.
Hapana.
Yaani wewe ni bosi wangu leo.
Hapana.
Eh bana. Hivi kwenye mziki wako wa wewe unaimba inaitwa style gani tena? Kinyume na profane.
Gospel.
Gospel, okay. Mimi si Okay, Injili.
Mziki wa Injili. Yeah.
Sawa? Tunakwenda kwenye, yaani unaimba gospel.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anajitokeza. Mfano leo hapa Uvira tuna wasanii wengi ambao kidogo wanaendelea kufuatilia KTV. Leo wanaanza kukuona, wanajisikia kufanya kazi na wewe. Lakini wao wanaimba miziki ya profane. Yeah, zile mambo za hip hop zile vidole vidole vile juu, mambo kama hayo. Anakuja kuomba kidogo anakushirikisha kwenye mziki wake. Unaweza kukubali mtu wa profane?
Ina depend na wimbo anaouimba, kwa sababu kuna nyimbo zingine hazina maadili. Kama jinsi nilivyotangulia kwamba kusema kwamba mziki ni mziki. Lakini ina depend kwa sababu hata na mimi nina mtu nampenda. Hata kama namwimbia Mungu, lakini kuna yule nasema nikimuona nasikia kwamba nina vizuri. Yaani najihisi kwamba kuna mtu ameuteka moyo wangu. Lakini ina depend na wimbo, kwa sababu nyimbo za siku hizi kuna matusi.
Matusi yanakuwa mengi sana.
Kama mtu si mkariri na muelewa sana kwenye nyimbo za siku hizi, kuna mambo mengi yanapitika kwenye maneno. Hata mimi nikiamua kwamba niimbe, nitaimba, lakini watu hawataelewa namaanisha nini. Lakini ni matusi.
Na watu watashangaa vipi di?
Kwanza kabla ya kuimba na huyo mtu inabidi kwanza wimbo wake ni ukague. Na akubali.
Yaani mwanzo kabisa mpaka.
Na sio kila studio mimi ninaingia. Sio kila kampuni ya video mimi nafanya nao kazi. Hapana.
Kabisa, yani kwa hiyo una masharti fulani.
Ninaweza kuwa na utayari wa kufanya naye kazi, lakini na mimi asikilize kile ninachokipenda. Kwa sababu kuna baadhi ya watu, kwa sababu mimi nikifanya mziki kwanza nitamuuliza malengo yako ni yapi. Mimi mziki wangu si kwa sababu usikilizwe hapa Uvira. Hapana. Mziki wangu lazima uende kimataifa. Na baadhi ya watu lazima waelewe Dee anafanya nini. So hivyo vitu viwili akitekeleza tutafanya kazi. Na nisikilize kwanza mziki huu unalenga nini.
Mziki wake gani? Ule wa mwanzo kabisa mpaka maana unajua mtu kwa baada ya muda mtu anataka anabadilika.
Hapana, huu anaotaka kuimba.
Wewe D wa zamani si D wa sasa. Kuna mambo ambayo kidogo umesema kwamba haya mambo mimi naachia hapa. Sasa ndio hivyo, mfano mtu alikuwa anaimbaga matusi. Sawa? Anaimba profane. Lakini kusikia muziki zake, baadhi ya mistari muziki zake zamani, ndani kunakuwa kama maneno ambayo kidogo yako sawa ulivyosema. Sasa end of the day ameacha hayo mambo, anza kuimba kidogo mambo mazuri.
Yeah.
Sasa utakapokagua baadhi ya muziki zake zile za mwanzo, utatia miongoni makosa.
Kwa sababu watu wanabadilika.
Yeah.
Huwezi kuangalia kitu ambacho kilipita za hapo awali, hapana. Cha msingi ni kuangalia ile project ambayo tuko nayo mezani. Ni ipi, tuangalie mziki wake, quality ya studio. Kwa sababu ubora, unaweza kuwa na sauti nzuri lakini studio inakuangusha.
Kuangusha.
Ama kampuni ya mziki inakuangusha. So ni lazima kukagua wimbo, tusikilize huu wimbo wa jamaa vipi. Utatoboa hapo tunapoelekea, ama wale watu nikipelekea baadhi ya television nyingi Tanzania wataupokea, kwa sababu ukipeleka mimi kama mziki wangu unachezwa sana.
Yeah.
Ukienda Wasafi TV ni watu wanacheza kazi zangu sana. Ukienda Clouds ni watu wanafanya kazi zangu sana.
Okay.
Ukienda Channel 10 ni watu wanapiga ngoma zangu sana. Baadhi ya television ukienda Top TV Plus ni watu wanacheza kazi zangu. So nikiwapelekea kazi, kwa sababu mimi sina wivu na kazi ya mtu. Nahitaji mtu mwingine ambaye anataka mambo ya mziki apige hatua.
Yeah. Lakini kuna kitu ambacho umezungumza hapa, kitu muhimu sana, na hicho naona kama kinakuwa ni shida na ni tatizo kwa baadhi ya wasanii wengi, kama changamoto wanakutana nazo. Vipi Tanzania kwa upande wako, vipi Tanzania kwa upande wa promotion? Haya mambo tunaita Kongo hapa promotion.
Promotion ina depend na uwezo wa mtu. Unajipangaje kuhusu mambo ya promotion? Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuambia milioni 10. Unaweza kuwa na milioni 10 na usipige hatua. Kitu cha kwanza ujiamini kwa kile unachokifanya. Na bahati nzuri uwe na connection. Kuna watu wanatoa hela ya uwe na connection na baadhi ya watu wanaojuana na watu wengine, kwa sababu unaweza kumpa mtu labda director anayecheza zile ngoma, unampa hela lakini ngoma yako isiende mahali popote.
Connections zinakuwa nyingi sana. Connections zinakuwa nyingi sana.
So ni changamoto. Cha msingi kwanza ujue na ujiamini unachokifanya. Yeah.
Na hii albamu ambayo umesema kwamba inaitwa Tutavuka Mwaka, mliomshirikisha Beatrice ambaye ni Beatrice Mwaipaja. Huyu ni mdogo wake na Okay.
Martha Mwaipaja.
Vipi hii albamu inakuwa ni albamu ya ngapi sasa? Ndio ambayo ina trend kwa sasa mtandaoni.
Hiyo ndo albamu ambayo ina trend. Kuna zile ambazo nilizifanya nikiwa Kenya, sikuhitaji kuzifanya kuziingiza mtandaoni. Nikaona pana zimepitwa na wakati na style na ulimwengu. Unapokuwa mwanamuziki inabidi ujifunze ulimwengu wa sasa unaendaje, kwa sababu generation yetu inabadilika.
Unabadilika. Naendelea kubadilika siku baada ya siku.
Yeah, so nikaamua kuzitoa.
Na ubora hata quality ya baadhi ya studio, videos, unaona mambo kidogo yanakuwa yanabadilika.
Yeah. Yeah.
Lakini inakuwa ni ya ngapi sasa?
Hiyo kwa sasa hivi nasema ni ya kwanza kwa sababu ndo imetambulika na kuitambulisha jina la Dee ni nani. Yeah.
Hivi watu wakiingia kwenye akaunti yako, tutafahamu akaunti yako baadaye, majina ya akaunti yako, na wakatoa baadhi ya comment. Hivi ni wewe kwanza unakuwa na utaratibu wa kusoma baadhi ya comment kwenye mitandao yako zote kabisa?
Nasoma comment. Nasoma.
Kitu gani ambacho kidogo kinakuuzi sana kwenye baadhi ya comment sasa?
Nikiona comment ambayo haihusiki na kazi yangu sijibu ama kulike, nanyamazia.
Nakupenda sana baruani katika lugha ya Kibembe. Unaweza kutu translate nayo?
Na
Nakupenda sana baruani. Translate kwa lugha ya Kibembe.
kusahau kwanza kitu ambacho utakachokijua kwanza mtangazaji, kusahau lugha yangu ya asili ni kama dhambi.
Aha, ndio ujibu sasa.
Kwa sababu Waswahili wanasema mdharau kwao ni utumwa.
Utumwa ya.
Hata kama anaishi kwenye nchi za ugeni, lakini najua kwamba mimi ni nani. Na undamanga baruani.
Makofi bana kwako bana. Kibenge TV makofi kwake.
Kwa sababu ni watu wanafuatilia. Kuna baadhi ya watu immigration Tanzania wanafanya kazi, huwezi ukajua baadhi ya watu, lakini Wabembe ni wengi.
Naam. Okay.
Kuna watu wanaamini kwamba Wabembe wapo Kongo, hapana.
Naam. Bwana D Lomona, tumepiga story nyingi sana, lakini kwa kumalizia sitakubali uondoke pasina kuacha baadhi ya mambo kwa wao ambao kidogo wanatufuatilia, wapi wanaweza kukupata. Tuanze kwanza na ile Kiingereza sijui mnasemaje?
Zile ma address local.
Social media.
No. Tusiingie mara moja kwenye social media. Zile ma local address, yani zile za nyumbani, yani kule unapoishi kwanza.
Tanzania.
Tanzania, mji gani, sehemu gani? Masuala kama hayo hapo tunasogea mpaka kwenye address za social media.
Okay.
Yeah. Karibu kwa hilo.
Mimi ninakaa Tanzania, Dar es Salaam, Tabata. Ukifika Tabata, Chama ndo kwangu.
Chama.
Ni mtaa ama ni mji unajulikana na wengi. Nilikuwa naishi zamani Sinza, lakini baada ya kuona mazingira ya Sinza hatuendani, kama ni timke zangu niende kuishi Tabata. Pia na tuna ofisi Tabata ya video.
Yeah.
Tuna kila kitu pale. Ukitaka kufanyiwa kazi pia ukija kwenye Tanzania, usitafute kampuni nyingine, ukitafute Double M Media Company utatukuta tuko pale. Yeah.
Kabisa. Naam, kwenye address sasa za social media.
Ukitafuta D Lomona utanipata WhatsApp, utanipata Instagram, utanipata TikTok, utanikuta Facebook, na nipo rahisi sana kukupokea, lakini usiongee mambo mengine tofauti na kazi.
Kazi tu.
Yeah.
Namba simu unaweza kuwapa?
Ni rahisi.
Basi tunaziachia.
So namba yangu ya WhatsApp ama normal call ukitaka kunipigia kwenye WhatsApp ni +255 748 1 2 50 54 mwisho. Ama labda nihitaji kwenye lugha ya Kiswahili unielewe vizuri, ni alama ya kujumlisha 2
Okay, plus D
5 5 7 4 8
5 5 7 4 9 8 8 8 8 1 1
1 250
250
54 mwisho.
54 kumwisho.
Ukiniandikia WhatsApp nipo tayari kukupokea na tufanye ushirikiano wa kazi.
Naam, huyo ni D Lomona na nimshukuru tu kwa siku ya leo kupiga story nyingi sana kwenye KTV, kwenye kipindi chetu ambacho kinaitwa Uva Talent Tikisa. Nadhani wote ambao ametufuatilia basi ameshatikisika. Kuna mziki ambao umesema kwamba ndo mziki ambao uliwahi kumwimbia Magufuli na mlikuwa mko wengi.
Yeah.
Na ningependa kidogo umalizie kwa hiyo kapela. Kapela yani yale mistari ambayo kidogo uliwahi kutumia kwenye hiyo mziki ambao umemwimbia mzee wetu ambaye ni Magufuli. RIP kwake kwanza. Tuanze ile neno RIP.
Labda nijaribu kidogo japokuwa sauti sio nzuri na vumbi nitajaribu.
Hamna tatizo, itaeleweka, itaeleweka.
Umekuwa ngome mwamba wa Afrika, umekuwa ngome mwamba wa Afrika. Hiyo niliimba kama chorus.
Chorus, yeah.
Kwenye wimbo wa Magufuli. Na ulitrendi sana, maana tulikuwa top 10 kwenye nyimbo za Magufuli Tanzania nzima. Na Mungu akanipa kibali kwenye chorus hizo, nilitoka pia anayeshika nafasi ya kwanza kwenye mji wa Mwanza.
Kabisa. Mimi nakushukuru Bwana D. Na endeleeni kuwa na sisi kwenye vipindi vijavyo.
Asante.
Amjambo, si matoa yatima na kisi mnaniona hapa naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena, mliweza kutusaidia mwaka jana, hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Ni Kibenge TV.